E bwana, hivi unafahamu uongozi ulioko nyuma msanii Diamond Platnumz Simba tofauti na sisi tunavyofahamu? Kuna Sallam SK, kuna Babu Tale, pia na Mkubwa Fella. E bwana, hii ni Msafi Media. Pia nikukumbushe kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video yako hii, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kupata notifications za video ambazo zinatoka kupitia channel yetu ya Msafi Media. Leo tuko na mchambuzi achambulia. E bwana, karibu uchambulie kiundani.
Hoi, leo nipo katika kuelezea uongozi wa WCB. Najua wengi mnataka kujua kwamba WCB inajimiliki vipi, na tumeona interview nyingi Diamond akifanya, anasema kwamba nyuma yake ana watu wasiozidi 100, wasiozidi 60. Sasa tunataka kuwaelezea hao watu waliokuwa nyuma ya Diamond Platnumz na wasanii wengine wana kazi gani na wanalipwa kwa kazi gani. Sasa leo presenter wako nipo kwa ajili ya kukuelezea kazi za hawa watu, lakini leo nitamwelezea msanii mmoja tu, maana nikisema nielezee WCB nzima sitamaliza. Kama yeye mwenyewe amekwambia wako watu 60 ama zaidi ya 60, kwa hiyo mimi sitoweza kuwaelezea wote. Kwa hiyo leo nitamuelezea msanii mmoja na uongozi wake na manufaiko ya hao na huo uongozi. Leo na nitamuelezea baba lao Diamond Platnumz, Chibudi Chibude, Simba. Nitamuelezea yeye ni msanii nguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Na imani nikisema hivyo watu wengi wameshanielewa kwamba nini maana ya msanii nguli. Kwa hiyo huyu nataka nimuelezee yeye na uongozi wake na ananufaika nini na hawa waongozi na viongozi wananufaika nini na Diamond Platnumz. Nafikiri hakuna kazi ambayo huwezi kufanya kazi yenye hasara. Kila kazi utakayoifanya kama ina manufaiko ndipo utakapoona kwamba ni kazi bora kuweza kuifanya kwa moyo mmoja. Kwa hiyo Diamond Platnumz mwanzo alikuwa akishikiliwa na uongozi wa Mkubwa Fella. Mkubwa Fella ndio alikuwa ki management Diamond Platnumz tokea anaanza, maana tunajua kwamba Mkubwa Fella alikuwa na wasanii wengi kama vile TMK Wanaume Family, Wanaume Halisi, kulikuwa kuna wale wa Mapangashwa, walikuwa wasanii wengi wengi, bado kulikuwa kuna ya Moto Bendi. Kwa hiyo kipindi kile Mkubwa Fella alikuwa na management Diamond Platnumz, lakini pia alikuwa nyuma ya Mkubwa Fella kulikuwa kuna wasanii wengi. Kwa hiyo jitihada za Diamond Platnumz ndo zilipelekea Mkubwa Fella akaona kwamba huyu anafaa kunifikisha mbali. Kwa hiyo Mkubwa Fella kazi yake kubwa ilikuwa ni kujua kwamba Diamond Platnumz anafanya nini. Diamond Platnumz yeye kazi yake ilikuwa ni kutulia studio na kuandika nyimbo. Akishaandika nyimbo katika uongozi wa kutoka ile nyimbo, Mkubwa Fella ndo alikuwa anahusika kwamba kuna nyimbo hii nataka itoke, Mkubwa Fella ndo anasema sawa itoke ama isitoke, na yeye akisema kwamba hii nyimbo isitoke basi haiwezi kutoka. Lakini pia Mkubwa Fella ndio alikuwa anajua show zote, yani ndio alikuwa ripota wa show zote. Diamond Platnumz yeye anaweza akawa hajui kwamba ana mwezi wa 5 ana show Marekani, mwezi wa 7 ana show wapi, alikuwa hajui. Lakini Mkubwa Fella yeye ndio alikuwa mpangiliaji wa show, anamwambia Diamond leo kuna show ya kwenda kuifanya Mtwara. Diamond anaenda, akirudi anaambiwa Ijumaa kuna show ya kwenda. Yani yeye ndio alikuwa booking nzima, yeye ndio alikuwa na order ya booking nzima, na kipindi hicho ilikuwa hakuna WCB, kipindi hicho ilikuwa hakuna Wasafi, ilikuwa ni Diamond kama Diamond peke yake. Ndio maana kulikuwa hakuna Sallam SK, kulikuwa hakuna Ricardo Momo, alikuwa Mkubwa Fella anapambana mwenyewe. Lakini bila kusahau kulikuwa kuna wanaume TMK Family walikuwa hapo, TMK Wanaume Family halisi, kulikuwa kuna na wakina nani Kasimu Mganga, wote walikuwa chini ya Mkubwa Fella na management. Kwa tumeona ni kazi gani Mkubwa Fella alikuwa anaifanya, ni kujituma kwa kiasi gani mpaka Diamond Platnumz akapiga hatua, akaianzisha WCB. Alivyoanzisha WCB ndipo akawa na kijana wetu huyu Babu Tale. Babu Tale ana kazi gani? Najua hapa kwa Babu Tale wengi wanataka kujua Babu Tale ana kazi gani, maana Babu Tale amekuwa ni kimbelembele sana kwa Diamond Platnumz. Kazi ya Babu Tale ni kubwa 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 sana. Babu Tale kazi yake ni kwanza yeye mwenyewe automatically kuachana na ulinzi alionao mabodyguard alionao Diamond Platnumz. Babu Tale yeye ni mlinzi mkubwa wa Diamond Platnumz. Bodyguard ana uwezo wa kumlinda Diamond, lakini hawezi kulinda mali ama alichonacho Diamond Platnumz. Kwa Babu Tale yeye ni kulinda mali Pamoja na baadhi ya fedha tunaweza tukasema WCB yeye ni kama keshia wa WCB pale. Ndio maana tunaona Diamond Platnumz anaweza akaenda mahali, akifika mahali kamuona mtu anataka kumpa msaada, akamlilia shida mtu, akamwambia, anamwambia kwamba babu anamwambia Babu Tale, Babu Tale utamsaini huyu kijana alafu utampa cheki ya pesa. Yeye ndio keshia wa WCB pale. Yeye ndio anajua kwamba WCB ina fedha ya kiasi cha shilingi ngapi. Yeye tunaweza tukasema ni keshia. Lakini kuna mtu kama Sallam SK. Sallam SK sasa tukizungumzia umeneja ama meneja, basi Sallam SK sasa yeye ndo anasimamia nafasi hiyo ya umeneja ama meneja. Meneja, kazi ya meneja kwanza ni kuripoti mambo mbalimbali yanayohusu ofisi, yanayomhusu Diamond Platnumz. Yeye ni meneja wa Diamond Platnumz. Yuko meneja wa WCB. Sijui mnanielewa, yuko meneja wa WCB, lakini yeye Sallam SK ni meneja wa Diamond Platnumz. Yeye ndio anaposti mambo yanayomhusu Diamond Platnumz. Yeye ndio anajua kwamba Diamond Platnumz leo amelala, ameenda kufanya show, amelala katika hoteli gani. Yeye ndio anajua kwamba Diamond Platnumz show yake imeendaje. Yaani yeye ndio msimamizi mzima. Kabla ya Diamond kupanda, yeye ndio anatakiwa akague kwamba kuna nini. Maana kipindi kile kuna Papa Wemba hajafa. Nafikiri Papa Wemba angekuwa na management huenda angepunguza maafa, maana manager ndo anatakiwa awe kimbelembele. Ni kama Tanzania hapa tunaweza tukasema mgambo. Kwa hiyo ndivyo alivyo Sallam SK. Sallam SK ni kuhakikisha kwamba kuna usalama wa sehemu, na ndio maana kila anapokwenda Diamond Platnumz, Sallam SK anakuwa hapo nyuma. Hilo tumeliona. Lakini pia ukiachana na Sallam SK, ukiachana na Babu Tale, ukiachana na Mkubwa Fella, kuna Ricardo Momo. Ricardo Momo ni nani WCB? Ricardo Momo tunaweza tukasema ni mbashasha wa WCB. Ikaja akapewa uongozi naye wa kumiliki msanii. Ricardo Momo naye ana msanii wake, naye tutakuja kuzungumzia siku moja, siku zinavyokwenda tutakuja kumzungumzia Ricardo Momo anafanya kazi gani WCB. Pia tutakuja kumzungumzia na huyu ambaye yuko katika studio ya WCB pia nani, Raiza, tutakuja kumzungumzia Raiza, yeye kazi yake ni nini. Tutakuja kuzungumzia waongozi wote na watu wote waliopo WCB, lakini kwanza tuzungumzie hawa Babu Tale, Mkubwa Fella na Sallam SK, maana ndio wakubwa katika lebo ya WCB. Kama nilivyosema, Babu Tale, Mkubwa Fella kazi yake ndio hiyo. Sasa hivi ndo amekuwa babu wa WCB. Sasa hivi ndo amekuwa mzee wa busara wa WCB. Kazi zote hizo kuwa akizifanya mwanzo amemwachia Sallam SK. Kazi zote hizo kuwa akifanya mwanzo amemwachia Babu Tale. Babu Tale yeye sasa ndo ameshika nafasi ya Mkubwa Fella. Kwa hiyo Babu Tale yeye ndo anahakikisha ulinzi mkubwa wa Diamond Platnumz, ulinzi wa fedha, ulinzi wa mali za Diamond Platnumz. Nikizungumzia mali sina maana kwamba mali zake, fedha zake zote na mali zake labda manyumba, hapana. Mali zinazohusu WCB, maana msanii unapotoa nyimbo, unapouza labda umepata shilingi 10,000, msanii unapokea shilingi 7,000, 3,000 inaingia katika ofisi. Sasa ile inaongea katika ofisi ndio inakuwa chini ya mamlaka ya Babu Tale. Yeye ndo Babu Tale ndo anajua kwamba ndio yeye Babu Tale ndo anajua kwamba madansa wanalipwaje. Yeye Babu Tale ndo anajua kwamba Laiza na mlipaji. Yeye ndo anayelipa vijana pale WCB. Kwa hiyo amna cha ziada, ndio hicho nilichotaka kuwafikishia ndugu zangu kuhusiana na uongozi wa pale. Chengine nitakuja kuwapa habari nyingine. Najua wapo watu wengi mnataka kuwajua WCB wana kazi gani, mfano kama Ricardo Momo, unaye pia unataka kujua, lakini nakuahidi kwamba nitakufikishia. Leo nimeanza na hawa kwa sababu nilikuwa napata maswali mengi sana, watu wakitaka kujua kwamba Babu Tale, Mkubwa Fella na Sallam SK wana nini kikubwa pale WCB na wana mchango gani? Kwa mchango wanao mchango mkubwa, maana wale huenda kama sio wale WCB isingekuwa kubwa kama tu hivi tulivyofikiria. Maana unapokuwa msanii unatakiwa upate muda wa kurelax.